Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako wewe upo na unaendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Pasina shaka yoyote ile unanipata vyema. Nieleze uko wapi, unapatikana wapi na unatupataje pia usikivu hapo ulipo na kufikiaje, na mwisho wa siku pia nitakuwa nayasoma maoni yako na kuweza kufahamu wewe unapatikana wapi. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, karibu sana, jezi namba 24 mgongoni, mwanamichezo mwenzako anayekuunganisha na kukaribisha dimbani kidunda dunda kuweza kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa nimeweza kuzipokea na zinaeleza wazi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo pasina shaka yote inaingia nyumbani tayari kwa maandalizi ama mwendelezo wa maandalizi yao mara baada ya kumaliza ama kukamilisha maandalizi walikuwa wakifanya pale nchini Morocco. Lakini ziko taarifa kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere pamoja na mwenzake Perfect Talenda Chikwende ambao pia wamekwenda kwenye timu zao za taifa, lakini taarifa inaeleza kwamba Perfect Chikwende na Meddie Kagere huenda akatolewa kwa mkopo, na timu ambazo wanapelekwa kwa mkopo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari zimekwisha kutajwa. Klabu ya Simba Tanzania imefika uamuzi wa kuwatoa kwa mkopo wachezaji wake wawili wa kimataifa kufuatia maelekezo ya kocha mkuu Mfaransa Didier Gomes da Rosa. Wachezaji hao ni pamoja na Meddie Kagere MK14 kutoka pale Rwanda, lakini Perfect Talenda Chikwende kutoka pale Msumbiji ambaye kwa kiasi kikubwa naye kila kitu kimeweza kuelezwa moja kwa moja. Lakini Kagere anajiunga na APR ya Rwanda kwa mkopo akitokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hii ikiwa ni dili linalokamilika kutoka kwenye Wekundu wa Msimbazi Simba, hii kutokana na kocha Didier Gomes da Rosa kuweza kueleza mabosi wake hao kwamba wawatoe kwa mkopo ili kuweza kupata nafasi zaidi ya baadhi ya wachezaji. Perfect Talenda Chikwende anajiunga ama anarejea kwenye klabu yake ya FC Platinum kwa mkopo. Hii ni mara baada ya Simba kukosa nafasi ya kucheza kwa uhuru tangu alipojiunga na klabu hiyo katika dirisha dogo la usajili ambako alitokea kwenye klabu hiyo hiyo ya FC Platinum. Hizo ndio taarifa ambazo nimeweza kuzipokea. Nikaona ni vyema wewe binafsi pia kuweza kuzifahamu popote pale ambako upo na ukiwa unaungana nasi moja kwa moja kuweza kuzifahamu na kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kukufahamisha pia kupitia hapa Dream Online TV katika ufafanuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani ili uweze kufahamu, lakini pia kuchanganua kile ambacho kinachukua nafasi katika taarifa zetu mbalimbali katika mwendelezo wa kufahamu taarifa ambazo zipo katika masuala ya soka. Ndio hivyo kwamba Meddie Kagere amekuwa na muda ambao si mzuri sana kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, tukishuhudia msimu uliomalizika alikuwa na mechi chache ambazo alihusika kuweza kucheza licha ya kwamba alikuwa na mchango wa magoli zaidi ya 12, kitu ambacho pia kilisababisha kuweza kuonekana hata kwa mashabiki kuwa ni mchezaji kipenzi, lakini ukija kwenye uhalisia ni kwamba hakupata nafasi ya kutosha ya kucheza kwenye michezo tofauti tofauti, kitu ambacho pia kinatengeneza uwezekano mkubwa wa yeye kupelekwa kwa mkopo ili kwenda kupata nafasi ya kucheza zaidi ukilinganisha na umri wake. Inawezekana ikawa ni changamoto kubwa kwa yeye pia kuendelea kucheza na kupata nafasi kwa siku za hivi karibuni. Ni kitu ambacho pia kimekuwa kikitazamiwa zaidi pindi ambako watu wameshuhudia namna ambavyo kwa kiasi kikubwa pia kikosi cha Simba kimekuwa na ushindani licha ya kuuza wachezaji kama Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama, lakini bado wachezaji hawa wawili wametajwa kwamba wanatolewa kwa mkopo kwa ajili ya kuruhusu wachezaji waliosajiliwa wakiwemo kina Peter Banda, lakini pia kina Duncan Nyoni na wengine mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja. Lakini taarifa pia kuhusiana na Kibu Dennis kuweza kusajiliwa na hivyo itaongeza idadi ya strikers kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, na hivyo pia kusababisha uwezekano baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho kuweza kuona nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kufikia kwenye kile ambacho kilikuwa kikitajwa kama sehemu mojawapo pia ya kutazamia wingi na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa kwamba Simba siku yao ya ile Simba Day itakuwa ni tarehe 19 Septemba, na hivyo baadhi ya wachezaji ndio pale ambako wenyewe tutaanza kufahamu ama tutafahamu fika kwamba wao wako kwenye upande gani, ni wale ambao watakuwa wametolewa kwa mkopo, kwa sababu wako wa Kitanzania ambao tayari tumeshapewa taarifa rasmi na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwamba wamewatoa kwa mkopo, na hivyo tukisubiri kuweza kuona wale wengine ambao wameweza kubakia ni kitu gani ambacho kitaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika nyakati ambazo zitakuwa ni za mazungumzo na uchambuzi pamoja na taarifa.
kwa undani. Lakini kuhusiana na Meddie Kagere ni taarifa ambayo rasmi tumeipokea na nimeweza kukufikishia kadiri ambavyo unafaa kuweza kufikishiwa na mengine tofauti tofauti, huku pia tukisubiri kwa kiasi kikubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kipo katika mwendelezo huu wa taarifa hizi mbalimbali ambazo tumeweza kuwa nazo. Lakini pia tukifahamu fika kwamba mchezaji kama Ibrahim Mohamed ambaye alisajiliwa kupitia dirisha la usajili naye pia ameweza kutolewa kwa mkopo kuelekea Mtibwa Sugar, lakini mchezaji Miraji Athumani ameweza kuachwa, na mchezaji mwingine ni Saidi Hamisi Ndemla ambaye amekuwa na muda mrefu kweli kweli kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ameweza kutolewa kwa mkopo. Ni kitu ambacho pia kimeweza kuwemo na kuchukua nafasi moja kwa moja, na klabu ya Simba imeweza kufanya maamuzi hayo na kuweza kuwatoa kwa mkopo wachezaji hao, na tayari imeelekeza ni wapi ambako wanaenda kuchukua nafasi. Lakini vyovyote vile kuna uwezekano mkubwa wa yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi, MK14 akaendelea kubakia, huku Perfect Talenda Chikwende uhakika wa wewe kuondoka ukiwa uko wazi kabisa. Hii ni kutokana na ufinyu wa nafasi ambayo ameweza kuwa nayo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hajapata nafasi ya kutosha. Inawezekana akawa ni mchezaji mzuri kweli kweli, lakini nafasi yake ya kucheza ndani ya kikosi hicho imekuwa ni finyu kulinganisha na idadi na aina ya wachezaji ambao Simba imekuwa ikiwasajili kwenye nafasi ambayo yeye amekuwa akicheza, na hivyo inaweza ikampa wakati mgumu, na hivyo akaona ni vyema kuweza kumtoa kwa mkopo na kumrejesha kwenye klabu yake ya zamani FC Platinum ambayo kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa amekampa nafasi zaidi ya kuweza kucheza na mengine tofauti tofauti. Lakini usajili uliofanywa na Simba katika eneo la kiungo ni wazi kwamba nafasi ya wachezaji kama Hamisi Ndemla, Perfect Talenda Chikwende kucheza itakuwa ni ndogo sana, lakini imani ni kwamba baadhi ya wachezaji hao wanaendelea kutolewa kwa mkopo, na hivyo inaonyesha imani kubwa ya klabu ya Simba kutaka kuona wachezaji wake hao wanaenda kupata nafasi na changamoto katika sehemu nyingine ya maandalizi, na vinginevyo pia ni kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinaweza kukaa sawa ili kuona uwezekano wa wao wachezaji kuweza kufanya vizuri huko tunakoelekea. Huu ni mtazamo na maoni ambayo pia baadhi ya wadau wamekuwa wakiyazungumza katika maeneo mbalimbali, lakini vyovyote vile ni kwamba tutaendelea kutazama na kufuatilia taarifa hizi mbalimbali kuweza kufahamu kama kuna mabadiliko ya taarifa hizi ama ndivyo hivyo ambavyo tutakwenda nazo na kusogea nazo mbele zaidi kadiri ambavyo tutakuwa tukizipokea mahala popote pale ambako wewe unapatikana na kuweza kufahamu taarifa hizi. Basi endelea kutufuatilia moja kwa moja ili kufahamu ni kwa kiasi gani na nini ambacho kitakuwa kimechukua nafasi hadi dakika ya mwisho. Lakini taarifa nilizonazo ndivyo mambo yatakavyokwenda. Simba Day iko mbioni kwa maana ni Septemba 19 na siku ya wananchi ni leo, kwa maana yake ile Wananchi Day itafanyika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Simba bado hatujafahamu watacheza na nani. Young Africans watacheza na Zanaco katika mchezo huo wa siku ya wananchi. Kila laheri kwa timu zote katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika msimu mpya wa 21-22 kuweza kushuhudia ligi ambayo itakuwa na matunda na mafanikio makubwa zaidi. Endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi.